Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Mungu alitupa title nzuri sana. Ninaenda kukuza kitabu cha fungua kitabu cha Waefeso sura ya 5. Tunaweza kuzungumza kwanza, ukipata muda soma sura ya 5 yote. Anazungumza vitu vingi vingi sana. Lakini for me I will take one verses. Mimi nachukua mstari mmoja ambao anasema, and do not be drunk with wine in which it is a dissipation, but be filled with the Spirit. Ametumia neno dissipation, of which dissipation in Swahili, sehemu nyingine anasema ndani yake kuna nini? Kwa Kiswahili anasema, Kenneth, naomba nisomee kwa Kiswahili.
Waefeso sura 5:18 nasema, tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna fisadi, bali mjazwe Roho.
Tuangalie mstari, tujaribu kutafakari mstari, tuone Mungu anataka nini, alafu niweke kwa msingi kidogo. Tuongee kwa lugha ya kawaida kabisa. Ukisikia mvinyo ni nini?
Kileo.
Kileo.
Yes.
Na kileo mpaka kitu kiwe kileo kinakuwaje? Maana yake kuna ni kinywaji kama kinywaji kingine, lakini wana add some substance. Kuna vitu vina add, sio ili kuifanya kichachuke. Sawa? Na mtu ananielewa hapo. Wakati Paulo anaandikia Waefeso, hawezi kuandika tu au kuongea nao kuambia kwamba msilewe kwa mvinyo bali mjazwe Roho. Kwa watu ambao nyinyi mmeishi jamii hii, mnaishi dunia hii na mna experience kwa familia zenu na vitu vingine, naamini kwamba ulishawahi kukutana na tatizo kutoka kwa ndugu yako, alafu labda ukamkosea au hujamkosea, ukasikia ndugu yako anasema mtu mwingine amemkasirisha, alafu akasema ngoja nikakanywe afu nije nikufanyie sawa sawa. Wewe unaelewa kwamba ni kitu gani kinatokeaga? Kwa nini anaenda kunywa ndiye aje afanye anachotaka kufanya? Wewe unafikiriaje? Kwa nini akanywe kwanza alafu ndiye aje afanye anayetaka kufanya? Kwani kileo kinaongeza nini ndani yake? Kwani kileo kinaongeza nini ndani ya mtu? Biblia inasema do not drink, anasema do not be drunk with wine, bali mfanyeje? Jaze Roho. Lakini tunaposema kileo, nasema madawa ya kulevya bado yanakuja kwenye pati ya kulevya. Labda nizungumze kidogo hivi. Mungu alikataza vitu vinavyoitwa kileo kwa sababu the way vimedesigniwa vile vitu vina disturb equilibrium ya mwanadamu, the function of our body, yani mwili wetu jinsi ambavyo inafanya normal, ile normal action of our body kutumia homoni zetu zinabadilika, hizo substances kuingia ndani, huwa inabadilisha mfumo wa mtu wa mwanadamu, hasa kwenye namna ya kuact, namna ya kutenda wakati vimeingia ndani inakuwa tofauti. Kwa hiyo Waefeso walikuwa wanajaa, mara nyingi walikuwa wanaonekana wanavitumia sana. Lakini Paulo alivyoenda kwao akagundua kwamba ili watende jambo, ili wafanye jambo hawa watu ni mpaka watumie vitu hivi ndio waweze kutenda haya mambo. Sasa Paulo akagundua kuna namna nyingine, wakiacha hivi unatakiwa kuwepo na substitute. Mungu anaposema msilewe kwa mvinyo bali mjazo Roho, anamaanisha kuna kitu, mvinyo ukiingia ndani ya mtu kuna kitu unaileta. Kwenye kitabu cha kusoma vitabu vya Agano la Kale kuna sehemu anasema ni nani mwenye macho mekundu, nani mwenye ngeu? Sio yule ambaye alewa kwa mvinyo. Unaona tena mpaka macho yamebadilika, kwa sababu always when you take alcohol kwenye system ya mwanadamu wa kwanza, kwa mtu aliyeenda darasani tu kidogo kusoma biology, cha kwanza kabisa ina dry mwili, inafanya mwili wako inakausha maji mwilini, kwa sababu kuna alcohol, any kind of alcohol inaenda ku disturb hormone moja ambayo inaitwa antidiuretic hormone, ambayo inafanya kazi ya water reabsorption, ambayo maji kwenye mwili yanaenda na kifika mahali yanachujwa, yanarudishwa tena, yanachujwa, hata kama yameisha mpaka yanaisha moja kwa moja yanapelekwa kwenye kibofu cha mkojo, yanachujwa. Ile hormone inafanya kazi ya kuchuja maji na kuyarekebisha. Sasa mtu anapokunywa kileo, wao wanalenga kwamba kuondoa aibu na kumuongezea ujasiri wa kufanya mambo, yani nguvu za kufanya chochote anachoweza kufanya ili mtu asiwe na akili ya kawaida ya mwanadamu. Maana yake there is something that is added on someone is ambaye inamcontrol, hawezi kujicontrol mwenyewe. Maana yake ile energy ya kwake kwenye mwili wake kuna kitu kingine kinaiendesha. Lakini yani unajua ni vitu vinafanya kazi kwa wakati mmoja. Ndio maana Mungu anasema not drunk, usinywe, msilewe kwa mvinyo, bali mjazo Roho. The same ukiangalia mtu aliyejazwa Roho wa Mungu, kwa Roho wa Mungu ni mstaarabu na mtaratibu na ni roho wa utaratibu, sio wa fujo. Lakini kuna energy itakuja ndani ya mtu, ile ile roho ambayo itamcontrol mwili wa mwanadamu kufisha aibu yake na vitu vingine ambavyo mwanadamu huyo alikuwa anashindwa kuvifanya. Akiwa normal, akiwa na akili ya kawaida, alikuwa anaogopa au anashindwa kuviface. But when the spirit come, roho ya Mungu akija, atakufanya utende extraordinary, yani utafanya zaidi ya pale bila kuogopa, bila kuwa na hofu, kwa sababu dunia tunaogopa sana vitu vingi. Kuondoa hofu ndani ya mwanadamu. Hii inakusaidia kwa ajili ya kudili na sana na ufalme wa giza. Kwa hiyo ukiangalia ni kama vinafanya kazi kama kazi moja, wanadamu ambao hawajaokoka wanatumia hivi ili kwa ajili ya kutenda mambo ambayo wanafikiria kwamba anaweza katenda kwa akili ambazo sio normal. But for us, sisi ambao tunamjua Mungu wa kweli, Roho wa Mungu anatusaidia siku ya tenda mambo ambayo hatuwezi kutenda kwa akili zetu, ambaye yanahitaji imani kubwa, ambayo mtu anajitoa akili.
Kwa hiyo kama tumejazwa na huyo Roho, tunaweza tukatenda mambo ambayo wanadamu wa kawaida hawawezi kutenda, kama vile ambavyo upande wa giza au upande wa walevi wanaenda kujichoma hata sindano ya madawa ili waje wafanye vitu ambavyo kwa akili ya kawaida ukiangalia unasema kwa nini amefanya hiki kitu cha aibu namna hii? Ukiwa umejaa Roho wa Mungu, cha kwanza kabisa, kwanza utakuwa na aibu ya kumshuhudia Yesu mahali au akisema habari za Mungu, for sure you will speak it. Yaani huna aibu yote hata kama wamekaa watu wa namna gani. Lakini kama kweli huyo Yesu, huyo Roho aliyokujaa ndani ni nusu, inakuja pale niseme shalom, alafu potezee potezee, sababu uko katikati ya marafiki zako, ili ujifanye kama sio wewe. Yaani unaweza kaangalia kule pembeni. Hamjawahi kuona watu wa namna hiyo bwana. Shida ni kwamba hana ujasiri wa kumdhihirisha Mungu aliyembeba, kwa sababu kiwango cha roho alichonacho ndani, roho ya Mungu, kiwango cha mafuta ya Mungu alichonacho ni kidogo sana. Kwa hiyo na kinamfanya mtu pia anaanguka mara kwa mara kwenye dhambi. Sawa? Makundi yanacontrol, makundi yanamcontrol. Kwa hiyo hana ujasiri wa kuwaambia hawa bwana, kwa sababu amezoea, anaishi kama wao, anafanya wanachokifanya. Hana ujasiri wa kusema mimi nimeokoka. Hawezi kuwa na ujasiri. Lakini waliojaa roho ya Mungu, I'm telling you, hatasimama mbele za watu hata kama wako hata 50 wote wanatukana, wanafanya nini, yeye atasema mimi nimeokoka, na atawaonyesha kwamba nimeokoka, nitafanya mimi nakuwa tofauti na nyinyi. Ikanishow. Kinachomsaidia ni yule roho aliyoko ndani ndio anadhihirisha haya mambo. Ni kiwango cha kujaa roho, ule ujasiri. Sio mwanadamu wa kawaida yule. Kumshuhudia Yesu kwa watu wala haoni shida, kwa sababu amejaa roho ya Mungu. Si unaona kama vinafanya kazi sehemu, kama vinafanya kazi za kufanana fanana, ingawa hivi ni kwa upande mwingine na huku ni upande huu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo roho ya Mungu anatusaidia sana. Kuna mambo hatuwezi kuyagusa kwa ufahamu huu. Kuna sehemu hatuwezi kuingia kwa akili ulionayo, kwa sababu ya, yani unajua wanadamu, when you say about humanity, there is a lot of limitations. Yani kuna barrier nyingi sana kama mwanadamu kama wa kawaida. Kwa mfano sasa hivi nikakutuma nikakwambia nenda Ikulu, nenda kampelekee rais message 1 2 3. Kwa hali ulionayo hiyo, kwanza utaanza kujitetea kwa vitu vingi. Inawezekanaje? Nitaingiaje? Nitapita wapi? Nitafanya nini? Nitafanya. Lakini akikutokea Yesu mzima mzima, afa akachukua ile message akaiweka ndani yako, akajaza na roho yake pale, akasema hii message lazima utaenda kuisema kwa kiongozi fulani, mpelekee. Hauwezi kulala, hauwezi kutulia, hauwezi kufanya, yani utakuwa unahangaika. Message ya Mungu siku zote inakuja na roho wake. Yani kuna kiwango cha nguvu inakuja nayo. Ile nguvu ndio tunasema roho, ambayo kwamba in order for him to deliver this message there is a power behind that message. So the man cannot contain it. Yani kwamba kwa namna yoyote halali haitapotea, bado tumbo litamuuma, moto utawaka mwilini, kwamba lazima nikaiseme. Na pale sasa ndio unagundua kwamba huyu mtu kweli amejaa roho. Atasimama mbele za watu wote wanapinga, wote wanasema kinyume. Yeye atasimama atasema ukweli huu 1 2 3. Kwa hiyo kuna mipaka ambayo tumewekewa wanadamu. We cannot break them without this power. Roho ya Mungu ndio nguvu za Mungu. Hatuwezi. Kwa hiyo kama tumejazwa sawa sawa na tunatamani tujazwe sawa sawa kila wakati, kila siku, sio lazima ukute kanisani. When you are alone, ukiwa mwenyewe, tengeneza mazingira ambayo utakuwa unatamani Roho ya Mungu azungumze na wewe, akujaze kima maarifa. Tengeneza mazingira mwenyewe. I need something fresh from you, Holy Ghost. Today I'm not getting out from here until I get something. Till you overwhelm me, until you touch me, until you fill me with something else. Sasa nyingine unaweza kufanya tu hivyo ukashangaa ukajikuta unacheka mwenyewe tu, unacheka tu, unacheka, umejazwa furaha ya ajabu sana. Haleluya. Furaha ni roho, uchungu ni roho. Nakubaliana na mimi? Amani ni roho. Na mtu amejaa amani, yani yeye kwa kila kitu anaona ni amani. Yani hamna, haoni, hana hofu mahali popote. Kwa hiyo kuna mipaka tumewekewa, hatuwezi kuivuka mpaka viwango vya roho viwe vimezidi ule uwezo wa mwanadamu ulioko ndani yako, alafu uweze kupiga hatua. Kuna vitu huwezi kufanya. Hasa swala la imani ni changamoto kubwa sana. Mungu anaweza kukuambia hivi, nenda kafanya 1 2 3. Anapokuambia, kumbuka Mungu akiongea haoni chochote sana, anaongea mahali pasipokuwa na kitu. Anatarajia action, neno lako lile, ile neno aliloongea ukalidhihirishe wewe kwa kutumia imani, kwa kutumia action, kwa kuanza kutembea wewe, litaanza kufanya kazi kule wakati umeshakuchukua hatua wewe. Sasa wengi, mara nyingi Mungu akiongea hatuchukuagi hatua na hatuoni udhihirisho wa Mungu, kwa sababu tunataka Mungu aongee hatupe vitu. Na wakati Mungu aongeagi kutupa vitu. Mungu anaongea kama neno lake, kama mbegu. Ile mbegu ndio unaenda kuifanyia kazi, wewe unaiotesha. Kwenye imani. Kwa hiyo una vitu vingi ambavyo vinamisi, inahitaji roho wake ambaye anaweza kufanya akasema hiki kinawezekana. Yaani hivyo tu, hiki kinawezekana. It is God who can make an impossible things to be possible. Ni Mungu tu anaweza kufanya vitu ambavyo ni impossible viwe possible. Unaamini hivyo. Kwa hiyo unachukua hatua za kufuatilia. You can be given a business, a good business. You saw it in the spirit, and maybe man of God or woman of God has confirmed it, and you yourself you have confirmed it through your vision, whatever. Lakini Kutokana na kiwango kidogo cha Roho wa Mungu utakuwa unasema inakuwaje, mbona sina chochote, mbona sioni, mbona siwezi kwenda kufanya hiki kitu, mbona sioni. Unasubiri vitu vije mkononi ndio ukachukua hatua. Lakini aliyejaa Roho wa Mungu anajitoa ufahamu, anasema naanza preparation, alafu anaenda kushare na watu, anasema nataka nifanye biashara namna hii namna hii namna hii. Wazo, analibeba wazo kubwa kabisa, anaondoka nalo, I do want to do this this and this. Alafu anapoanza tu, ukianza kufanya, mwanga unaanza kutokea, anaona njia. Kumbuka iko hivi, swala la imani na swala la maisha yetu iko hivi. Ukiwa hapa kama hujapiga step ya kwenda hapa mbele hapo, huwezi kuona mbele zaidi. Lakini ukianza na step ya kwanza, ya pili, ndivyo unavyoweza kuona nyingine mbele zaidi. Kwamba pale nyingine kanyagi pale. Lakini ukiwa hapa hapa huwezi kuona, labda hapa unaniona hapa, siwezi kuona hapa kuna nini hapa. Maana yake kuna barrier fulani iko hapa. Lakini nikisogea hapa naweza nikaona hapa mbele yako. Imani iko hivyo hivyo. Lakini anayetusaidia haya mambo yote kuyabeba ni Roho Mtakatifu. The power inside of us, ile nguvu ya Roho Mtakatifu. Kuna mambo ambayo hayawezi kufanyika kwa yani akili za mwanadamu, lakini yanafanyika kwa watu ambao wamejaa Roho wa Mungu wanafanya na wanaamini anaweza kufanyika. This only when you have Holy Spirit. Wakati ukiwa na Roho wa Mungu ndio unaweza ka download vitu in the spirit. Zile encounters zinategemea na roho ulionayo ndani pia. Usije ukafikiri encounter inakuja from nowhere, yani inakuja tu no. Mimi nilishawafundisha siri. Yani siri ni kwamba when you have the spirit, when you have the spirit of God, itakuwa na kufanya spirit yako ina descend, inapandishwa, inaenda kwenye realm ya Roho wa Mungu alivyo au realm ya Mungu alivyo. Kule unapata encounter. Leo nilikuwa na vision, nilikuwa sijui sehemu fulani, sijui na mtu fulani na mtu fulani na mtu fulani. Kumbe ni roho yako ilivutwa kwa sababu roho yako ilipanda kwa sababu ina nini? Ina Roho wa Mungu. Sio? Ikaenda kukutana kwenye realm ya Mungu, ikaingia, ikaweza kuingia kule. Sasa ukija huku chini unafikiri kwamba Mungu alishuka huku chini. Kwani mnapoimba nyimbo mnamwabudu Mungu, mnamsifu Mungu, alafu nguvu ya Mungu ikashuka, sijui mnafikiri nafanyaje, inashukaje? Ile nguvu ya Mungu inakuja huku chini au kumbuka Roho wa Mungu anakaa ndani ya mtu. Kwa hiyo kitu gani kinatokea mpaka unashangaa mnaimba, mnasifu, sijui baadaye mtu anaanza kujaa na roho na nini. Yesu asifiwe. Maana yake hiki kitu kilikuwa ndani. Tunaimba kukidhihirisha, kukivuta ndani, kukitoa nje. Tunachotafuta pale, tunatafuta position. Amejiposition wapi Roho wa Mungu? Tunatafuta kuingia kwenye position aliyekaa ndani yako. Yesu, mnatafuta presence ya Mungu. Si mnataka uwepo wa Mungu, Roho wa Mungu. Na unaambiwa Roho wa Mungu yuko ndani yako. Kwani Yesu anakaa wapi? Si yuko ndani yetu. Sasa inakuwaje mnapoimba mnasema mnamsifu Mungu sijui afu Roho ameshuka. Roho shuka tena. Ni mvua ile. Msomi Biblia na principles hamjui. Nyinyi mnafikiri kuna kinatoka huko juu hewani kinadondoka kinashuka hivi au kinakuja kutufunika hivi. My dear friend, kile unachokitafuta kiko ndani yako. Actually ni wewe unajaribu na roho yako kutafuta, kujitafuta, kutafutia position. Yaani kama vile kuna kitu umewekewa mahali cha kukaa lakini haujakaa hapo. Unakisaka kwa namna yote kwamba kiko wapi. Ndicho tunachotafutaga sisi ili tuingie kwenye presence yake, uwepo wake. Kwa hiyo unajitafuta position, kujialign na yeye amekaa wapi na anataka nini saa hizo. Ukijipata tu pale unajikuta kuna kitu kimetokea. Umejipata maana yake umejitafuta mpaka unajua hapa sasa ndio amekaa. Maana yake wewe ndio umeingia. Lakini hiki tukisoma Biblia tunaelewa vitu vya ajabu kweli. Haleluya. Kwa hiyo Roho wa Mungu ukiwa naye anakusaidia pia tembea kwenye engo mbalimbali. Ukishakuwa na roho hiyo imejaa kwa kiwango kikubwa, it can contact any spirit kwa sababu ni ya control roho nyingine zote na nguvu kuliko roho nyingine zote. Sasa ndicho Paulo anachosema kwamba msilewe na mvinyo. Wao wanatafuta mvinyo ili wajiposition kwenye sehemu ya fujo taratibu. Ila wakitafuta mvinyo wakiweka ndani, wanaingizwa mahali, yani wanatafuta position ya kuingia mahali ambapo watatenda vitu ambavyo it is beyond normal. Sasa haya anaposema pia mjazo na roho maana yake ni nini? Tuingizwe kwenye ulimwengu wa roho au tuingizwe sehemu ambako roho wa Mungu, tujiposition kwa nafasi ya kwenda kwenye roho ambako na sisi tutafanya vitu ambavyo ni extraordinary. Leo nakuongezea kitu kwamba when we are praying, tunapoomba tunatafuta position. Roho wa Mungu amekaa wapi saa hiyo? Tunaposema roho shuka tena, tunajiposition ourselves kwamba tuingie alipo yeye. Sio kwamba ni yeye anashuka anatufuata sisi. Bado ilikuwa nzuri. Your spirit has been taken, imevutwa mpaka ikaenda ikakuta sehemu ya presence ya Mungu ilipo. Ukatoka pale ukajisikia vizuri. You have forced yourself. Your spirit has been forced mpaka ikaenda kumgusa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinaweza kumchukua mtu. Vile naposema kwamba yamjazaye mtu ndiye amtokayo. Amejaaje sasa hivi? Umesha kujiuliza amejaaje? Sio kwamba vimeingia hivi, vimeingia hivi, vimeingia hivi. Maana yake there are some of informations imefill information, umeifeel kwa yule mtu. Kwa hiyo ile informations zikajaa kiasi kwamba zikamhamisha yeye, akahamia kwenye zile information. Kwa hiyo ikawa anachokifikiri chochote, anachokitenda chochote ni zile information zinaongea. Tunapoendaga darasani tunafundishwa, tunaambiwa tunafundisha huyu ni polisi, huyu ni mwalimu, huyu ni accountant, huyu sijui ni nini. Hivi unaweza ukauona ule accountant ndani ya mtu, ukauona, yani ukauona unatembea, unaweza kaona polisi. Maana yake kuna taarifa zilizotengeneza, kuna mfumo ambayo ni taarifa, information zimeshatengenezwa kwamba zile taarifa kamfeed huyo mtu azisikie.
Asisikie kila siku, asikie kila siku. Mindset yake, ufahamu wake, roho yake ikahamia kwenye zile mfumo wa taarifa zile. Kwa hiyo akiact sasa, ana act kama taarifa zile zinavyoelekeza. Kwa hiyo mtu akitoka pale amevaa kama polisi au mwanajeshi, ana act vile vile. Ameingizwa kwenye realm fulani. Kwa hiyo zina mood, zinamtengeneza, zinamtransform mtu. Ile ni transformation unajua. Zina build mtu kabisa, anabadilika. Naona hizo information zinambadilisha mtu. Usisikia zikamhamishia kwenye tabia zile. Yaani maana yake sio kwamba ni mtu, zile taarifa zinakuja, sio kwamba zinakuja zinamfuata mtu. Kwa hiyo nikasema msisahau Mungu ni roho, lakini kumjua Mungu inategemea na taarifa gani ulizonazo sahihi juu ya Mungu huyo. Ukizielewa kwa makosa utaenda chaka, utajiposition nafasi nyingine ambako hayupo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.